Mwanamama Dorothy Semu ameendelea kulalamika kwa sababu utakumbuka miongoni mwa stori kubwa ambayo ilitokea siku ya jana ni pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na ACT Wazalendo kuzuiliwa huko nchini Angola. Sasa mwanamama Dorothy Semu ni miongoni mwa viongozi ambao wamezuiliwa huko, na utakumbuka mwanamama huyu alichaguliwa Machi 6 mwaka 2024 kuwa kiongozi wa ACT Wazalendo akichukua nafasi ya Zitto Kabwe ambaye alikwisha kumaliza muda wake. Na mwanamama huyu amekuwa akitangaza hadharani nia ya kugombea urais, kuchuana na Rais Samia kwa mwaka 2025. Utakumbuka siku za hivi karibuni alifanya mahojiano pale Azam TV na alizungumza wazi lengo lake, na si mara moja amekuwa akisema kwamba ni lazima agombee nafasi ya urais. Sasa kupitia Twitter ameandika zaidi ya masaa 20 ya kusafiri kutoka Afrika hadi Dar es Salaam kuelekea Afrika, Benguela, Angola. Sikuiona Benguela bali nimeendelea nimeyashuhudia ya Afrika. Ndani ya masaa hayo nimepokwa hati yangu ya kusafiria kwa maelezo kuwa mamlaka ya uhamiaji ya Angola imenizuia nisiingie nchini humo. Ameshare picha yake pamoja na picha ya passport hapo. Ni kwamba bado wamezuiliwa na hiyo passport hapo imeshikiliwa. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika, nadhani hili jambo kuna mkono wa makijani nyuma yake. Mtu mwingine ameandika, safi sana, wangekuvua na hilo wigi kabisa, hamna cha kufanya maana hamna cha maana mnachoenda kufanya, rudini kwenu, shobo tu hayo yameaibika. Safi kabisa. Tena walipaswa kuwachapa viboko 24 wakiwapoka hizo takataka zenu na viboko 24 wakiwapandisha ndege kurudi. Safi kabisa. Mtu mwingine ameandika, Africa, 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 why Africa underdeveloped? Maujinga mengi sana, poleni sana viongozi. Mtu mwingine ameandika, ubalozi wa Angola Tanzania umetoa tamko gani? Mtu mwingine ameandika, kiongozi wa chama anatumia opo. Mtu mwingine ameandika, kwa kushirikiana na Gavo ya Afghanistan bila shaka. Mtu mwingine ameandika, kumbe na mimi haka ka passport kangu kanaweza tembea nje ya East Africa na sijui. Mtu mwingine ameandika, poleni sana viongozi wetu, Afrika kuna starehe zake. Hivi serikali ya Angola haikujua kuwepo kwa mkutano huu? Kubwa zaidi, Angola ina ubavu wa kupambana na ndugu zangu wote hao waliowafanyia unyama huu. Angola wameshasahau hisani waliofanyiwa mapema mno. Mtu mwingine ameandika, hili tatizo mlilokutana nalo utakuta limepangwa na CCM kuhakikisha hamfanikiwi kushiriki mkutano huu ambao ni mkutano halali kabisa, kwa sababu ya watu kuwa na madaraka, wanatumia madaraka yake kuwadhoofisha wengine wasiwe huru. Mtu mwingine ameandika, maajabu ya dunia. Mtu mwingine ameandika, poleni sana kwa kadhia hiyo, bila shaka ni serikali zote mbili zimeshirikiana. Mtu mwingine ameandika, kuzuia pasipoti yako maana yake umekamatwa, utarudije nyumbani kama hawataki kuingia kwao wakati wamezuia pasipoti yako? Mtu mwingine ameandika, wewe unaenda kufanya nini Angola kama mwenyewe hawakutaki mpenzi? Mtu mwingine ameandika, sasa kama hawataki uingie Angola wanazuia hati ya nini? Mwanamama huyo Dorothy Semu amesema kwamba wameshikilia pasipoti yake, hivyo haifahamiki kwamba wamezuiliwa au wamekamatwa. Na ukienda katika peji yao ya ACT Wazalendo wameandika pale, wameshare gazeti hili hapo la Mwananchi limeandikwa Othman Lissu kuzuiwa Angola. ACT Wazalendo wameandika, tunaitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imuite na kumhoji balozi wa Angola nchini juu ya kadhia hii. Hivyo ndivyo msimamo wa ACT Wazalendo unataka kabisa kuzungumza na huyo hapo balozi wa Angola nchini juu ya kadhia hiyo hapo. Tundu Lissu, Othman pamoja na Dorothy wako kizuizini. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.